Yenu mumeona mambo imeanza na musijali, musijali mpaka kila mtu atapangwa sawa sawa. So msikuwe na wasiwasi. Ya mwisho, mumesikia mimi nimesema vijana 100,000, 100,000, sawa sawa, watapatiwa 50,000 kupitia kwa mpango ya empowerment ya vijana wetu. Vijana wengine 90,000 pia watapangwa kuhakikisha ya kwamba wanalipwa pesa kila mwezi for 6 months wakifanya kazi ile ambayo watakuwa wanajifundisha mambo ya ufundi. Hawa vijana ni pamoja na wamama, vijana wanaume kwa wanawake. Tumeelewana? Na vile ya kujiandikisha, chukua simu yako sawa sawa, *254#, utajipanga hapo, utaongea kwa pale kwa Hustler Fund, utajipanga ni mambo gani unajitakia hapo ndani. Tumeelewana? Tumeelewana jameni? So hii kiwanja ni yenu leo. Nimeshukuru sana kwa kunitembelea, na mimi pia nita revenge, nitakuja huko kwa base pia tuonane na huko. Mnanialika nikuje kwa base? Mnasema nikuje kwa base? Mnasema nikuje kwa base? Basi kwa sababu mmenialika, mimi nitatembea kwa base. Mimi nasema jamani, asanteni sana. Mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu, na mkifaulu mimi nitafurahi sana. I wish you well, I wish you God's blessings. Munisalimie familia zenu na watoto wenu na bibi zenu na wale wengine wote. Kwa hivyo asanteni sana, nasema Mungu awabariki. Thank you.
Mheshimiwa Rais, tuko kwako nyumbani, tafadhali tuachilie kwa maombi. Tuombee pamoja, utuombee familia zetu na uombee biashara zetu na hustle zetu. Wananchi, tafadhali toa kofia, funga macho, mwenye nyumba anaomba.
Haya, wacha niwaombee ama wacha tuombe. Kila mtu tafadhali simama kwa heshima ya Mwenyezi Mungu. Tuombe. Our Heavenly Father, we want to thank you for this morning. These men and women from the city of Nairobi have come to this state house because of empowerment. Father, we know you are the one who can transform lives. You can change their destiny. You can empower them more than any man or any program can empower them. I pray over the lives of these citizens of the city of Nairobi. I pray for their health. I pray for their families. I pray for their prosperity. Even as they collect the items they will use for their businesses, Heavenly Father, we want to pray that you will multiply the effect. You will create greater prosperity. You will make them succeed. Bless the work of their hands. Bless them in every way. Bless our country, Heavenly Father. Bless our city, because it is in Jesus' name we have prayed. And everybody say, Amen.
Rais anapita hapa katikati, sikiza sauti ya gavana wako.
Aya, oya, cheki. Ndai zimepangwa by constituency. Sawa sawa.
Mkienda huko down, kawe ni wa Kasa, tafuta mandai za Kasa pale ziko. Kawe ni wa Umo, Embakasi West.
Watu wangu, nikisema rais unasema tutam. Rais! Rais! Sikiza na usikize kwa makini. Tukimaliza hapa, vitu yako na bidhaa zako zote ziko na mpango vile zitafika kwa base. Kwa hivyo wewe ukuwe tayari na simu yako, rais anakupanga ndani ya simu yako. Na vile ambavyo tuliingia hapa na mabasi yetu ya kila constituency, hakikisha unatoka na basi ya constituency yako. Na sasa watu wa Nairobi, kwa mara ya mwisho nataka mumkaribishe kwenye jukwaa mwenyeji wa Ikulu, Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Arap Ruto. Wapi kelele Nairobi?
Aya, wacha nichukue nafasi hii ya mwisho. Nairobi hoye! Wacha mimi nichukue nafasi hii ya mwisho kusema asante sana kwa kunitembelea hapa State House. Na kwa sababu nyinyi ni watu wa shughuli mingi, mimi najua sana nyinyi kupata nafasi sio rahisi, si ni kweli? Lakini mimi naomba tena, mkipata nafasi ingine kidogo, tafadhali munitembelee tena, munirudi hapa jameni. Mimi najua nyinyi ni watu wa shughuli sana, eh? Si mtafanya hivyo, eh? Si ndio? Lakini vile KJ amesema, hii mali yote iko hapa inahama na nyinyi mara hiyo hiyo hiyo. Kwa hivyo wale chairman wote wa makamati sasa mtaenda pale, mtatambuliwa mali yenu, tuwawekee kwa gari, mupeleke kwa base. Sawa sawa. Na kila mmoja wenu hapa nitawapanga. Nitawapanga bwana. Tayari kwa masimu yenu mumeona mambo imeanza. Na musijali, musijali, mpaka kila mtu atapangwa. Sawa sawa. So msikuwe na wasiwasi. Ya mwisho, mumesikia mimi nimesema vijana 100,000, 100,000, sawa sawa, watapatiwa 50,000 kupitia kwa mpango ya empowerment ya vijana wetu. Vijana wengine 90,000 pia watapangwa kuhakikisha ya kwamba wanalipwa pesa kila mwezi for 6 months wakifanya kazi ile ambayo watakuwa wanajifundisha mambo ya ufundi. Hawa vijana ni pamoja na wamama, vijana wanaume kwa wanawake. Tumeelewana? Na vile ya kujiandikisha, chukua simu yako, sawa sawa, *254#, utajipanga hapo, utaongea kwa pale kwa Hustler Fund, utajipanga ni mambo gani unajitakia hapo ndani. Tumeelewana? Tumeelewana jameni? So hii kiwanja ni yenu leo. Nimeshukuru sana kwa kunitembelea, na mimi pia nita revenge, nitakuja huko kwa base pia tuonane na huko. Mnanialika nikuje kwa base?
Mnasema nikuje kwa base? Mnasema nikuje kwa base? Basi, kwa sababu mmenialika, mimi nitatembea kwa base. Mimi nasema jamani, asanteni sana. Mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu, na mkifaulu mimi nitafurahi sana. I wish you well, I wish you God's blessings. Munisalimie familia zenu na watoto wenu na bibi zenu na wale wengine wote. Kwa hivyo asanteni sana, nasema Mungu awabariki. Thank you.
Mheshimiwa Rais, tuko kwako.